Ujumbe wa leo unahusu kauli ya Bwana Yesu ambayo ni kauli tata sana kuitafsiri kwa wakati huu. Kauli inayosema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Ni maneno ambayo ni adimu kuyasikia kwa sasa hivi, lakini sisi enzi zile tunaokoka, hiyo ndiyo injili tuliyoikuta. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Hizo ndizo zilikuwa nyimbo, au sio? Ombeni. Ni njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Sasa maneno haya ni haba. Watu hawataki kwenda uzimani, wanataka kubaki hapa hapa tu. Wanasema ufalme wa Mungu tunautaka ushuke hapa hapa, huko hatutaki kwenda. Wanasema kama ilivyo mbinguni na hapa duniani. Mbinguni unakujua kukoje? Hivi mbingu ikishuka hapo wewe utakaa? Wengine wasipite, wasiingie wala wasitoke. Sasa enzi hizo za karne ya kwanza kulikuwa na milango ya aina hiyo ambayo ni mlango lakini wakati huo huo ni njia. Tuko pamoja? Wakati Yesu anatumia maneno hayo, Wayahudi walijua nini maana ya mlango mwembamba na ukoje ule mlango mwembamba ambao ni njia, lakini pia walijua mageti ya makubwa yakoje au milango mikubwa ikoje. Hiyo ni tafsiri ya kihistoria, ili nitakapoanza kuzungumza tafsiri za kiroho zikusaidie kupata picha. Tafsiri ya kiroho ya misamiati ni kwamba hii mlango mwembamba na mlango mpana, yote muktadha wa Yesu unazungumzia hatima ya njia hizo husika. Yaani ukiingilia mojawapo ya njia hizo unakwenda kutokezea wapi? Kama vile yale malango unayoyaingia yanakupeleka kule ambako yameelekezwa ufike. Yaani ukisha kuingia katika mojawapo ya milango au njia hizo, unafuata tu kanuni za hizo njia mpaka utokezee. Kwa hiyo Yesu Kristo kiroho alikuwa anazungumzia habari za umilele, safari au njia tunazopita kuelekea katika umilele. Kuna umilele unaitwa uzima au uzimani, na kuna umilele unaitwa upotevuni au kwa lugha nyingine uharibifuni. Hiyo ndiyo muktadha wa Yesu Kristo anapotaja maneno hayo. Na wewe unaposikia na kupokea ujumbe huo upate picha hiyo kwamba kinachotajwa ni hatima yako. Je, unaelekea wapi? Unaifahamu?
Njia unayoipitia, maana sisi sote hapa, kila mmoja wetu hapa ukumbini, wapo radio na mitandao ya kijamii mnaosikiliza, kila mmoja wetu anapita kati ya mojawapo ya hizi njia mbili, nyembamba na njia pana. Sasa kwa sababu muktadha wa Yesu Kristo ni destination, unakwenda kutokezea wapi? Ni kwamba ukisha kutokezea huko na kutokezea mwisho wa hiyo njia, huwa hakuna kurudi. Hakuna kurudi. Umeshatokezea huko, umetokezea huko, ndio basi, hakuna kurudi. Unabaki sasa wewe ni mwanajumuiya ya mji huo ambao ulichagua njia yake toka mwanzo. Yesu Kristo wakati anaeleza haya maneno mahali pengine alinakiliwa akijitambulisha yeye kwamba yeye ni njia, alafu yeye ni mlango. Sasa twende kwa makini hapo. Katika Yohana 16 mstari wa 4 imeandikwa, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Alafu akasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 9 kwamba mimi ndiye mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka na kupata malisho. Neno kuingia na kutoka haina maana kwamba anaingia alafu anatoka. Yaani akishaingia, sile ni njia nyembamba eh? Anasema akisha kuingia, akitoka, yani akifika mwisho wa hiyo njia akitoka, anafikia kwenye malisho. Ndio maana yake. Tumeelewana hapo eh? Sio akiingia na kutoka kwamba ameingia alafu katoka. Yaani toka unapoingia kwenye ile njia unakwenda mpaka mwisho, unatokea mwisho wa hiyo njia. Unakotokea kuna uzima, kuna chakula. Anasema anayeingia ataokoka, atasalimika. Kwa nini? Kwa sababu ameingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo mlango mwembamba unaitwa mwembamba kwa muktadha wa Yesu kwa kuwa hakuna, ukisha kuingia katika ile njia au ule mlango, hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine. Yaani ile njia ni moja tu. Hakuna njia nyingine. Yesu anasema kama unataka kwenda kwa Mungu Baba, yeye ni njia. Na ukisha kupitia njia ile, hakuna njia nyingine. Anaposema njia imesonga, sisi tunapata yani kiuchochoro chenye michongoma, ndio tunafikiria. Lakini anaposema imesonga kwa historia niliyokupa mwanzoni, ana maana Imebana ile njia. Mimi nimezipitia hizo njia hasa huko Mashariki ya Kati. Unapita ukiwa unaangalia imesonga, imebana, maana yake ndivyo ilivyotengenezwa, kwamba hakuna mchepuko, hakuna mahali pa kusema ngoja hapa nikae nitulie ninywe maji. Ukiingia ni mpaka umalize hiyo njia utoke upande wa pili ndio endelee na maisha mengine ya huko upande wa pili. Sasa kiroho, unapotaka kwenda kwa Mungu Baba, njia yako ni lazima uweke imani yako kwa Yesu Kristo peke yake. Ni kumwamini na kujenga uhusiano binafsi wa kiroho wa karibu na Yesu Kristo kwa kupitia fundisho lake la imani aliloagiza kila anayetaka kupitia katika njia inayoitwa Yesu anapita na vazi hilo la neno hilo la huyo Yesu na imani kwake huyo Yesu. Wengine wanatafsiri njia nyembamba kama ni mateso fulani ambayo tunayapata. Haihusishi mateso, inahusisha imani versus itikadi nyingine za uongo. Inazungumzia imani kwa Yesu Kristo na inazungumzia kwa kulinganisha na milango mingine ya mafundisho ya itikadi ya kimapokeo ambayo imani yake ni kila njia utakayopitia utafika kwa Mungu. Mnasikia hiyo eh? Nilitumiwa klipu sijui jana, sijui leo usiku, inasema imeundwa dini maalum ya dini kuu tatu na inasajiliwa sijui ni mwaka kesho, na hizo dini kuu tatu ambazo ni maarufu kihistoria, na masharti ya dini hiyo ni kuondoa katika Biblia kwamba Yesu ndiyo njia pekee ya kuingia mbinguni. Sasa mimi nikuhakikishie, labda unipige risasi sasa au unichinje sasa kama unaweza, kwa sababu si ovyo kama unavyofikiria, kwamba kuna njia nyingine ya kuingia kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi nje ya Yesu Kristo niliyempokea mimi na ninayetembea naye na aliyenibatiza katika Roho Mtakatifu. Uniambie kwamba nisiseme kwamba yeye ndiye njia pekee, Utatuua wote. Utatuua wote. Tena nakushauri usithubutu kufanya hivyo sasa hivi, kwa sababu utawasha moto ambao huwezi kuuzima. Huwezi kuuzima. Tutaruka wazimu kuliko unavyofikiria wewe. Useme kama kuna, usiseme Yesu sio njia. Aya. Sasa mimi hiyo naiona fursa. Wakati wengine wanaogopa, jamani, mpinga Kristo huyu kisha kuja sasa. Mimi naona hiyo ni fursa. Sihitaji kupiga debe sana. Mimi ni kusema tu Yesu pekee ndio njia ya kuingia mbinguni. Bas. Alafu mtanifuata tu. Kama mnataka, nawaambia hivi, kama mnataka kwenda mbinguni nifuateni mimi. Kwani tukufuate? Kwa sababu mimi ninaijua njia. Njia ipi? Njia ni Yesu. Na Yesu ninaye, ni rafiki yangu. Sio hewa, sio hadithi, sio sanamu, sio picha ya historia. Tunazungumza mimi na Yesu ana kwa ana. Na hii sikutishi, nakwambia ukweli. Kwangu Yesu ni halisi. Unajua, angelikuwa hakufufuka, maka wote mnaowataja viongozi wa dini wote maarufu wa dini zote maarufu, wote ni marehemu. Wote ni marehemu. Yesu peke yake tu ndiye aliyeshinda mauti, akafufuka, yuko hai mpaka sasa. Sasa ukitaka kuendelea kufuata marehemu, fuata marehemu, na wewe ni marehemu, ndio maana unafuata marehemu. Lakini mimi niko hai kwa sababu nimemfuata Yesu Kristo ambaye ni hai. Kwa hiyo na Yesu yu hai ndani yangu. Hii sio siasa wala sio itikadi. Huu ndio ukweli. Yesu akasema, ingieni kupitia mlango mwembamba. Alipokuwa anasema hivyo, wakati huo walikuwepo Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa dini safi kabisa ambayo Mwenyezi Mungu aliianzisha kwa wakati huo. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja na kutimiza ule unabii, wale Mafarisayo wakageuka kuwa manabii wa uongo, kwa sababu walimgeuka, walimkataa yule ambaye manabii walimtabiri, ambao walisema kwamba wanawaamini hao manabii. Ukisoma katika Mathayo 15 mpaka 20, anasema manabii wa uongo, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndimi ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawafahamu au mtawatambua. Sasa nitakupa sifa tatu. Ziko sifa nyingi ambazo Yesu aliwaita Mafarisayo. Na tunaposema Mafarisayo, hawa ndio manabii waliosimama mbele ya mlango mpana.
Mlango mwembamba ni Yesu Kristo. Mlango mpana ni wale wenye kufundisha na kuhubiri kuingia mbinguni kwa njia mbalimbali pasipo kupitia Yesu Kristo peke yake. Unanisikia hiyo? Mlango mpana ni kila fundisho au itikadi inayoelekeza watu kuamini kwamba wataingia mbinguni bila kupitia Yesu Kristo kama njia pekee. Sasa nitakusomea maandiko matatu ambayo Yesu alisema kwa Mafarisayo, ndio utajua kwamba ni nini ambacho kinalinganisha, kwa nini Yesu anazungumza maneno haya ya ingieni kwenye mlango mwembamba. Kusoma katika Mathayo 23 mstari wa 3. Mathayo 23 mstari wa 3 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wale wanaoingia hamwachi waingie. Unasikia? Wanawazuilia watu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanawazuilia watu wasimwamini Yesu kama mlango na njia ya kuingia mbinguni. Wao wenyewe hawaingii, hawamwamini huyo Yesu, na wanaotaka kumwamini Yesu waingie mbinguni wanawazuia. Ndio anachokimaanisha Yesu hapa. Ukienda mstari wa 15, Mathayo 23 mstari wa 15, imeandikwa, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Wayahudi walikuwa na madhehebu makubwa mbili ya aina mbili yanayokinzana. Kuna Mafarisayo, kuna Masadukayo. Sasa Mafarisayo ndio walioamini au waliojiaminisha kwamba wao ndio wanafundisha kweli ya Torati bila kuichanganya na vitu vingine. Lakini wao wenyewe maisha yao hayakuwa na uhusiano wowote na hiyo Torati. Kwa hiyo wanakwenda wanatafuta mtu kumfanya kuwa mwongofu katika imani ya Kiyahudi, lakini akija akaona tabia na mwenendo wa viongozi wale, anaharibika kisaikolojia na kiimani kuwa mbaya zaidi kuliko hata wao waliomleta katika imani ile. Hiyo ndio anasema mnamfanya mwongofu, alafu akisha kuingia anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Maana yake anachukia huyo Mungu na hiyo imani na ninyi wenyewe, alafu anakuwa mwasi kupita wale ambao walikuwa wamemuingiza katika imani hiyo. Tatu ni mstari wa 27 na 28. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mnaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa enzi hizo aliposema maneno haya ya mlango mwembamba na mlango mpana, kwa ufupi ni kwamba alikuwa anasema unayetaka kupitia katika mlango mwembamba ni kupitia imani kwa Yesu, na unayetaka kuendelea katika mlango mpana ni kubaki na Mafarisayo na torati yao. Sasa tunapokuja kwa hivi leo kwa kizazi hiki, kwa sababu ni vizuri tukalinganisha sasa ujumbe huo unatuhusuje sisi katika kizazi hiki cha siku za mwisho. Na hapo ndipo unaweza ukafanya tathmini binafsi na ukafanya maamuzi ya busara kama utakuwa umeelewa. Nataka kuzungumzia injili potofu za kwenye mlango mpana. Maana mlango mwembamba tumeelewa ni Yesu Kristo, lakini mlango mpana hatuuelewi bado. Nimekupa tu ile picha ya kwanza kwamba ni Mafarisayo waliogeuka kuwa manabii wa uongo kwa kumpinga Masihi. Lakini leo hii njia pana inapitwa na wale nao waita injili ya Yesu pamoja na injili ya Yesu pamoja, yani Yesu pamoja na Yesu, lakini pamoja na, ndio naita injili ya Yesu pamoja na, wenye kuhubiri kwamba kuna njia nyingi za kwenda mbinguni pasipo imani ya wokovu peke yake katika Yesu Kristo pekee. Hao wako kwenye mlango mpana. Pili, wenye kuhubiri kwamba hata mtu akimpokea Yesu na kutangaza wokovu bado ni mwenye dhambi aliyesamehewa, wala hawezi kuacha dhambi mpaka kufa. Hawa mnawajua, na baadhi yenu ni miongoni mwao wa itikadi hiyo. Narudia, wenye kuhubiri kwamba hata mtu akimpokea Yesu na kutangaza wokovu bado ni mwenye dhambi, ila amesamehewa tu, wala hawezi kuacha dhambi mpaka kufa. Kwa hiyo hao wanaishi kwa itikadi za maungamo, unayapunguza madhambi Jumapili ili uanze upya Jumatatu. Na wengine hata wasubiri Jumatatu, ni baada ya kutoka tu kwenye mjengo huo wanaanza upya. Wengine wanaanzia mle mle kwenye kusanyiko. Hao wako kwenye mlango mpana. Wengine ni wenye kuhubiri kwamba jina la Yesu peke yake halitoshi kuponya na kufungua mpaka zitumike zana za upako. Narudia tena, waliokaa kwenye mlango mpana ni wenye kuhubiri kwamba jina la Yesu peke yake halitoshi kuponya na kufungua mpaka zitumike zana za upako. Nataka niulize, pale kwenye sifa ni mliona kuna zana za upako? Si mliona watu wanaokoka? Watu wanapona? Watu wanashuhudia? Kulikuwa na zana ya upako pale? Kulikuwa na nyongeza pale? Kulikuwa na kiambatanishi pale? Jina la Yesu lilidhihirisha mamlaka yake. Na ndiyo kazi tunakwenda kuifungua Jumapili ijayo mahali hapa. Haya, niseme cha mwisho kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya leo. Wale wanaofundisha imani inayoongeza chochote kwenye wokovu wamesimama mbele ya mlango mpana unaoongoza kwenye uharibifu wa milele. Yaani ukisha kufanya wokovu wa Yesu ukauunganisha au kuambatanisha na kitu kingine, hata kama unakinukuu kwenye maandiko, umeelewa? Umetoka nje ya fundisho sahihi la imani. Wewe si wa njia nyembamba, wewe si wa Yesu. Na kama si wa Yesu, uko kwenye mlango mpana. Sasa upana wa mlango ni kwamba walio ndani ya mlango huo hawajitambui. Hata napoeleza hapa mnapata shida. Yaani mnakuna bongo huko kichwani. Askofu wewe. Ukisikia hayo mapambano akilini, ujue uko kwenye mlango mpana. Uko kwenye mlango mpana, ndio maana uko kwenye utata. Kukanusha huwezi, kuacha unashindwa. Ndio maana ya mlango mpana. Una mchanganyiko wa mambo ya kweli na yasiyo ya kweli. Nilizungumza wakati fulani nikawaambia, mtu akikualika nyumbani kwake saa 6, samahani sasa hivi itakuwa ni saa 6 kweli, kwa ajili ya chakula, naomba tu usikasirike, kwa sababu wengine ukitaka chakula tu njaa inapanda mpaka kichwani. Ni mfano tu natoa kwamba akakuletea ubwabwa na ile mboga unayopenda, kama ni nyama choma, kuku, au imekaangwa au imerostiwa au sijui imefanywaje. Yaani harufu ikitangulia tu unasikia mate yana. Akakuletea mezani, halafu akakwambia karibu, lakini wakati na kijichupa kidogo hivi kina vitu kama vile vya bizari bizari, alafu akatumbukiza kidogo, kumbe ni kinyesi. Katumbukiza kidogo kwenye kile kipilau na kile kibiriani tu kidogo. Vipi? Unasemaje? Nasema aise, naona umeweka cha chandwe huku, najua ni mavi. Yaani ukila kile chakula na kwamba ulikuwa unajua ni mavi, atakudharau. Atajua nilikuwa nafikiri ni mtu timamu, kumbe hizi akili zake zimejaa mavi. Ndivyo atakavyokudharau. Kwa lugha nyingine ni kwamba huwezi kumchanganya Yesu na kitu kingine chochote. Anajitosheleza, amejikamilisha, yeye ni peke yake, hana mwingine, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Hapo hakuna mjadala. Sasa kwa hiyo Injili ya Yesu pamoja na kokote inakohubiriwa, kama upo katika Injili ya namna hiyo, toka, ondoka, hama, njoo katika njia nyembamba. Na njia nyembamba ni Yesu. Na Yesu sio kwamba yuko mahali utamwona Yesu huyu hapa. Ni mahali Yesu anapohubiriwa kwamba ndiye pekee na yuko pale na watu wanamwamini huyo pasipo kuambatanisha na kitu kingine na pokeo jingine. Kitu kingine ambacho mnatakiwa kukijua kwamba ni kiambatanishi ni dini yako na itikadi ya dhehebu lako ambalo fundisho lake linakinzana na neno la Kristo, lakini umeng'ang'ana nalo eti kwa sababu umezaliwa humo, umerithi. Haturithi imani. Tunapokea imani baada ya kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linaumba imani. Tunamuona Kristo kuwa mwokozi pekee, na kwa hiari binafsi tunamkubali na kumpokea, anakuwa mwokozi wetu binafsi. Na kuanzia hapo, kilichotangulia hapo, iwe ni dini au pagani au dhehebu, hata kama ni la Kristo, weka pembeni, tupa kapuni, shika Yesu Kristo, ndiye pekee atakaye kuingiza mbinguni. Na hapo sizungumzii yale madhehebu mnayosema ninyi, nazungumza hata yale madhehebu yanayojitamba kwamba yao ndio yenyewe, madhehebu ya Kifarisayo. Madhehebu ya Kifarisayo, ziko injili za Kifarisayo, wanahubiri kweli. Yani ukisikiliza kwa nadharia utasema perfect, lakini ni injili kavu. Hakuna udhihiriko wala nguvu za Kristo ndani yake. Hapo ukikuta hakuna nguvu za Kristo, ila tu ni nadharia nzuri ambayo ukitafuta makosa ya kiitikadi utakuta kwamba kila kitu ni sawa, wanapoandika andiko, wanapolifafanua vizuri sawa. Lakini je, kuna Roho Mtakatifu? Kuna utendaji wa Roho Mtakatifu? Ngoja, hii inaitwa injili ya Kifarisayo. Ni injili ambayo ukisikiliza mhubiri atahubiri, atatoka jasho, ataruka, atatema mate, atapanda juu, atashuka, na watu wote mtanyosha mikono, lakini baada ya hapo enendeni kwa amani. Na sio enendeni kwa amani, enendeni kwa amani upande ule. Mmepokea tayari. Yote imekuwa. Ni kweli lazima uamini kwamba yote imekuwa kibinafsi, lakini pia lazima kazi ya Roho Mtakatifu idhihirike kabisa, kwa sababu shetani na majini yanakaa ndani ya miili ya watu, lazima yatolewe kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu zisipofanya kazi, ujue hiyo injili ni ya Kifarisayo, hata kama ni ya Kipentekoste. Tena Pentekoste ndio mafarisayo wa kisasa, ila mimi simo, usinijumlishe. Ningekuwemo nisingesema anayosema. Mimi Upentekoste wangu ni original. Ni ule wa yule Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste. Na huo ndio naotembea nao mpaka sasa. Na huo ndio unanifanya niwe hivi nilivyo. Kwa hiyo wewe ukisema habari nzuri za Roho Mtakatifu, lakini kama uwezo wa Roho Mtakatifu hauko halisi, ujue uko kwenye injili ya Kifarisayo, bracket. Taja hilo jina. Sikiliza Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wagalatia 3 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili. Nikisoma haya maandiko, kama kuna wakati Paulo alikasirika, basi ilikuwa ni wakati huu. Inaudhi kweli. Unaweza ukasema maneno magumu sana. Enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Nyewe mnatafuta tu kulogwa na mizimu na nini na nini na nini na nini, lakini kuna Wagalatia wa Kipentekoste ambao wamelogwa. Anasema, ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria? Anasema, au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Ukienda mstari wa 5, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Mwisho anasema mstari wa 13 mpaka 14, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Yaani hapa Roho Mtakatifu ametajwa mara nyingi ndani ya kanisa ambalo lilipokea Yesu Kristo kwa imani kama njia nyembamba, na kwa imani ya Yesu Kristo wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, karama zikaanza kutenda kazi, lakini wakaingia wajanja, wakaanza kufundisha imani nyingine, kwamba ninyi pamoja na kwamba mmeamini Yesu na mmejazwa Roho na karama zinafanya kazi, lakini hamjakamilika kwa sababu hamjatahiriwa na kushika Torati ya Musa. Wakasema, kweli eh? Wakasomewa maandiko. Alafu wakasema, basi kwani kuna shida gani bwana? Tukatahiriwe tu. Ndio maana Paulo alikasirika. Akawaambia, enyi Wagalatia wasio na akili, nani aliyewaloga? Maana yake ni kwamba sisi njia ya kuingia mbinguni ni Yesu, lakini sio Torati. Fundisho lolote linaloinua Torati kama ufunuo wa Agano Jipya ni fundisho potofu. Labda fundisho hilo liwe limechukuliwa kama utimilifu wa Agano Jipya, kwa sababu kujazwa Roho Mtakatifu kumeandikwa katika Agano la Kale kama unabii. Petro alirejea nabii Yoeli juu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapochukua Yoeli alafu ukaja ukasoma na Matendo ya Mitume sura ya 2 ile mstari ya 18, pale Paulo anaponukuu unabii wa Yoeli jinsi ulivyotimia siku ile, Agano la Kale linapotumika kuthibitisha usahihi wa Agano Jipya, matumizi yake yanakuwa na maana hiyo tu. Lakini katika Agano la Kale hatuna mafunuo ya kinabii ya kutukamilisha nje ya Yesu Kristo na neno lake alilotuachia sisi, na akasema simameni katika hili, na asiyesimama katika hili si wangu. Maneno aliyosema Yesu kwetu ndiyo ufunuo wa kudhihirisha mamlaka ya ufalme wa Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana unapoamua kumpokea Yesu Kristo na wokovu wake, unachotaka au unachotakiwa kutarajia ni kupokea Roho Mtakatifu. Na humpokei Roho Mtakatifu kwa kushika amri 10. Kwa unataka kujazwa Roho Mtakatifu, aya, amri ya kwanza sema, ya pili, ya tatu, ya nne. Je, umezishika zote? Moja nilivunja, mbili zilivunja. Sasa ukishavunja upate Roho Mtakatifu. Yaani hutampata Roho Mtakatifu kupitia amri 10. Umeshazivunja na hata leo umezivunja. Kwa hiyo kama unataka kumpokea Roho Mtakatifu kupitia ukamilifu wa amri 10, hustahili. Lakini ukimwamini Yesu Kristo ambaye yeye alifanywa laana kwa ajili yetu, alifanywa laana ya torati kwa ajili yetu, ili yale ambayo sisi tumeshindwa kukamilishwa kupitia torati, Yesu Kristo akalipa adhabu, akafanyika laana, ili tukiamini ukombozi wake kupitia jina lake tunapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Anafanya makao ndani yetu, anahamia ndani yetu, anatuunganisha na Mungu Baba, kwa sababu huo ndio unabii wa Mungu kwa Ibrahimu kwamba siku za mwisho Ibrahimu atakuwa baraka kwa mataifa na mataifa yote yatajibarikia kwake, kwa ahadi ya kupokea Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu. Ujumbe wowote usiotoa kipaumbele kwa Yesu Kristo na ukombozi wake, ujumbe wowote usiotoa kipaumbele kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, huo ujumbe una walakini, hata kama ni mzuri, hata kama unachekesha sana au unafurahisha sana, lakini hauna uzima ndani yake. Una motivate nafsi, lakini hauwezi kugusa roho. Kinachogusa roho ni jina la Yesu linaloambatana na nguvu za Roho Mtakatifu na karama zake. Ndicho tunachokitaka katika ukumbi huu kifanyike kwa kila mmoja wetu. Maana ni Yesu peke yake kupitia Roho Mtakatifu na karama zake tutauona utukufu wake, tutabadilishwa, tutakuwa tofauti. Hata mazingira yakiwa magumu, sisi tutaimarishwa ndani ya mazingira hayo. Roho Mtakatifu huyu ndiye aliyemfufua Yesu katika wafu. Unasikia? Na anasema katika Warumi, ikiwa Roho Mtakatifu huyu aliyemfufua katika wafu, aliyemfufua Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo na korona, iliyo karibu na kufa. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwili wako atahuisha kila aina ya tishio la kifo ndani yako. Hufi ukiwa na Yesu, hufi ukiwa umejaa Roho, na kuhakikishia hao hawafi. Yesu alikufa akafufuka, ili ukimwamini na wewe usife, maana yeye amekufa kwa ajili yako. Hata mwili ukiondoka katika, yani ukiondoka katika mwili sio mwisho. Uko kwenye mlango mwembamba, unajishtukia tu umetokezea kwenye uzima. Mtu aliyemwamini Yesu Kristo, likitokea la kutokea akatoka katika mwili, anajikuta kwa Yesu. Kwa Yesu. Yaani Haijalishi ulikuwa Muhimbili, sijui ulikuwa sijui Resbinia, sijui Masana, sijui haijalishi ulikuwa unafanya fanyaje alafu ukachomoka. Unakochomokea, kita kutokea Yesu uko hapa. Lakini kama umebana kwenye itikadi za mlango mpana, ile ukitoka tu katika mwili unashtukia tu, yani pale pale tu mijitu fulani kutoka kuzimu yenye sura mbaya imevaa mifupa ya wafu na ina macho yasiyokuwa na macho, alafu na meno yasiyokuwa na meno, alafu imekakaa inataka kukupokea. Unakataa lakini huwezi, zamu ya kuondoka imefika, unapiga kelele, inakuja tu inachukua nafsi yako. Ukiwa hutaki, unashindana, unakwama kwenye mwili we. Uko unajikuta unatokea yani kwenye kuzimu. Utalia hivyo milele na milele. Siongezi chumvi, najaribu kuelezea angalau upate picha ya unakoenda. Kumwamini Yesu ni ukombozi halisi na usalama wa kule uendako ukiondoka katika mwili. Nisikilize, nataka nikukumbushe wimbo wa maombi yanayokwenda kutuongoza leo. Wimbo huu unaitwa Sioni Haya kwa Bwana. Sioni haya kwa Bwana. Wewe unataka kumpokea Yesu Kristo, ninakuandaa sasa. Usione haya kwa Bwana. Wewe ambaye maisha yako huna hakika kama unaondoka katika mwili huu unaelekea wapi, kule kutokujua unaelekea wapi, maana yake unaelekea kubaya. Anayeelekea kwa Yesu anajua, kwa sababu Yesu ni halisi. Kuna uhusiano binafsi kati ya muhusika na Yesu, na hiyo sio itikadi, ni uhusiano halisi. Wimbo huu wa Tenzi za Rohoni wa Sioni Haya kwa Bwana uliandikwa na mwandishi anaitwa Isaac Watts miaka 1674 mpaka 48. Huyu alikuwa ni mhubiri wa neno, lakini alikuwa anatunga nyimbo huko Uingereza, ambako walimuita, sina Kiswahili kizuri sana, non-conformist. Alikuwa yani kama wale walokole wabishi, naweza nikaita hivyo. Kuna walokole wabishi, sio wabishi kwamba wanapinga kweli, wanalinda misimamo ya imani yao baada ya kujua kweli, hata kama jamii inayowazunguka haikubaliani na kweli ambayo wameipata. Kwa hiyo baba yake huyu aliwahi kufungwa mara mbili kwa sababu ubishi ulikuwa wakati ule Anglikana ilipotoka kwenye utawala wa Katoliki, haikubadilisha kabisa kabisa mitindo ya uendeshaji wa kiibada. Sasa wakazaliwa watu mle ndani manani conformist ambao wakawa wanasema kama unatoka toka kabisa, ijulikane, kama unabaki baki. Sasa wao wenyewe hawana pa kwenda, wakajikuta wanapambana ndani kwa ndani. Na mojawapo ya sheria iliyokuwa imewekwa wakati huo, hakuna kutunga wimbo ambao hautoki katika maandiko.
Huyu Isaac akasema kama kuzungumza na Mungu tunazungumza katika lugha zetu za kawaida, kwa nini tusimwimbie Mungu katika lugha zetu za kawaida? Sasa kutokana na ubishi huo na msimamo huo, kati ya nyimbo zilizotungwa zikawa na umaarufu ulikuwa ni wimbo huu wa Sioni Haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini papo. Sasa haya maneno ya hii chorus ukisoma kwa Kiingereza alafu katafsiri kwa Kiingereza utapata uzito wake kuliko yalivyotafsiriwa hivi, ingawa maana yake haiko nje, lakini nazungumzia uzito wa maneno. Kwa Kiingereza anasema at the cross, at the cross where I first saw the light and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I'm happy all the day. Sasa kama ningetafsiri kwa Kiswahili cha sasa, ningesema msalabani, msalabani, mahali nilipoona nuru kwa mara ya kwanza, na ndipo mzigo wa moyoni mwangu uliondoka wenyewe. Ni mahali hapo kwa imani nilipata kuona, na sasa nina furaha wakati wote. Sasa huna mahali pa kusalimika na kuwa salama mpaka utiwe nuru ya siri ya msalaba. Yesu alipotundikwa juu ya msalaba, akafanyika laana ya torati kwa ajili yetu. Hapo ndipo kutokufaa kwetu, kutokustahili kwetu, kutokutambuliwa na Mungu kwetu kulipobatilishwa na sisi tukajumuishwa kupitia ukombozi wa Yesu Kristo msalabani. Yaani msalaba ndio asili ya mema. Msalaba ndipo ambapo mzigo wako ulitu. Haya maneno yalinigusa mimi kwa sababu siku ninatubu, ninampokea Yesu, ilikuwa ni usiku wa saa 6 nyumbani kwa mhubiri ambaye nilikaa naye akinishuhudia toka saa 11 jioni, saa 5 za usiku, nilipohakikishiwa kwamba kazi Yesu Kristo aliyofanya msalabani ni mzigo wa dhambi, usiwe tena kongwa katika maisha yako. Kwa sababu ubishi wangu mimi na mhubiri ulikuwa ni huo. Mimi sikuwa na tatizo la umaskini, sikuwa na tatizo la ugonjwa, nilikuwa na tatizo la dhambi. Na akaniambia kwamba ukimpokea Yesu mwenyewe original kupitia kazi aliyoifanya msalabani, ukaitambua, ule ukombozi utakuwa halisi ndani ya moyo wako, na dhambi ndani yako itaondoka yenyewe, huiondoi wewe. Nikamwambia isipoondoka nitakupiga. Yaani utakuwa ukinidanganya nitakutia ngumi. Akaniambia Yesu huyu naye kuhubiria habari zake ameshughulika na mimi, nimekutana naye akashughulika na dhambi zangu na kuelezea Aliyofanya kwangu. Hii siyo itikadi, huu ni ukweli halisi ulionitokea mimi, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeshikilia mapokeo ya dhehebu langu kwamba itikadi hiyo ndio itanifikisha mbinguni, lakini bado nilikuwa mtumwa wa dhambi. Nilipohubiriwa injili ya ukombozi wa Yesu Kristo ya kuniweka huru mbali na dhambi aliyoifanya msalabani, nikabadilika. Ndio maana nakushuhudia na wewe. Nikasema naamini. Akasema usiniamini mimi, amini haya maneno. Nikasema nayaamini. Nilipoyaamini, sala ya toba ilichukua sekunde 5 tu, pale pale baada ya kusema amen, nikasikia kama gunia fulani jeusi lilokuwa limenifunika likaondolewa juu yangu. Nikasikia mwepesi. Mtu wa kwanza kumshuhudia kwamba nimeokoka alikuwa ni huyu aliyoniongoza sala ya toba. Nikamwambia, aise, aise, nimeokoka. Na yeye akaruka juu akasema, kweli umeokoka. Maana mimi nimehubiria watu wengi, lakini hakuna niliwahi kukutana naye mwenye uhakika wa wokovu kama wewe. Na kuanzia wakati huo mpaka ninapozungumza hivi sasa, ni kama imetokea jana, ni miaka zaidi ya 40, ni kama imetokea jana, jana, jana. Ni kwa sababu kazi ya msalaba ndipo nilipotua mzigo. Una mzigo gani uliokulemea moyoni? Kama ni dhambi, tiba iko msalabani. Tusimame. Unayetaka kupata muujiza wa kwanza ambao ni kupokea wokovu wa Yesu Kristo na kuzaliwa upya katika roho yako na vifungo vya dhambi moyoni kuondoka ndani yako kupitia kazi ya msalaba, unaweza kuja hapa mbele niombe kwa ajili yako. Wewe unayetaka kufanya toba ya kweli na ukombozi wa Kristo msalabani ufanye kazi ndani yako, unaweza kusogea. Haleluya, haleluya. Swala la kuja mbele ni wito. Yesu alitaka watu wanapomwendea yeye wasimuonee haya. Wimbo unaona anasema sioni haya kwa Bwana. Unapokuja kumpokea Yesu Kristo ni tendo la fahari. Hakuna tendo la fahari unapokuja kwa Yesu. Shetani huwa ndiye anayeshuhudia kwamba ni aibu wewe kutoka hadharani, lakini Yesu anasema yeye ndiye njia nyembamba. Unapokuja hapa unatoka kwenye mlango mpana, unabadilisha mwelekeo wa kule ulikokuwa unaelekea kwenye uharibifu wa milele, unakuja katika uzima wa milele. Unapompokea Yesu Kristo, unaingia katika safari mpya ya njia nyembamba. Na wembamba wa njia ya Yesu ni kwamba Yesu mwenyewe peke yake ndiye tunayemtegemea. Yesu peke yake ndiye, peke yake ndiye, haongezewi. Hakuna kitu unatakiwa ufanye ili Yesu afanye. Yesu ameshafanya, wewe ni kupokea. Ukombozi uliofanywa na Yesu Kristo unapokelewa kwa imani. Ndio maana sikuulizi umeshika amri ngapi, ndio maana sikuulizi Umetenda dhambi ngapi? Sihitaji kujua. Yesu Kristo anajua na anachofurahia, na sio Yesu peke yake, na malaika wa mbinguni hivi sasa wameelekeza nyuso zao hapa kwa tukio hili ambalo wewe unafungua moyo wako Yesu afanye makao ndani yako. Unayesikiza kupitia Wapo Radio uko mbali, wakati tunapoomba sala maalum ya toba ya kupokea wokovu wa Kristo, na unayetazama kupitia Shalom TV Tanzania na kwenye Facebook, utafuata sala hiyo hiyo mahali ulipo. Lakini pia nitaomba baada ya sala hii unitumie majina yako mawili na namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Ninyi mlioko hapa pia nitaomba namba zenu za simu na majina yenu kamili kwa ajili ya mawasiliano. Na mwisho wa ibada nitaomba tukutane pale kwenye viti vya mbele. Nina mambo ya kuzungumza na ninyi ana kwa ana ambayo hayafai niyazungumze hewani hivi sasa. Kwa hiyo usije ukaondoka, niachie namba yako ya simu na majina yako, lakini kuna jambo nitakuelezea mara baada ya ibada. Sasa hivi ni wakati wa toba. Nyosha mikono yako miwili, fumba macho, rudia sala hii. Wewe uliyeko redioni na kwenye TV sawa sawa na ulioko hapa, kwa sauti sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaamua kuingia katika mlango mwembamba ambao ni wewe Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika maisha yangu binafsi kuanzia leo. Niwe kiumbe kipya. Dhambi zote, makosa yote vifutwe kuanzia sasa na damu yako Yesu Kristo. Inisafishe dhamiri yangu, nisiwe chini ya hukumu ya dhambi tena, niwe chini ya sheria ya uzima na utakatifu wa kweli. Asante Yesu kwa kunisikia na kunipokea. Ninaahidi kukufuata katika njia nyembamba mpaka nitakapoingia uzimani, kama ulivyoahidi katika neno lako. Naomba sasa kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya roho hizi ambazo zimekiri na kutubu. Wewe ulisema kila anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe, na kila aliye katika mikono yangu hakuna awezaye kumpokonya. Ndivyo ninavyowakabidhi hawa mikononi mwako kwa imani, nikijua kuanzia sasa majina yao umeandika katika kitabu chako cha uzima. Naomba uwajalie kipawa cha Roho wako Mtakatifu atakayewaongoza katika kweli yote, ili wawe mashahidi wako kabla ya unyakuo wa kanisa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba taarifa zako fupi, majina yako mawili na namba yako ya simu, alafu pia nitakuita baadaye kwa ajili ya tukio la kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Wengine tunaweza kuketi kule nyuma. Makofi kwa Bwana Yesu kwa kazi aliyofanya.